Ujumbe wetu leo na kichwa kinachosema tunahesabiwa haki kwa imani. Na tunasoma Wagalatia sura ya 2 mstari ule wa 16, hali tukijua ya kuwa mwanadamu hahesabiwi haki kwa matendo ya sheria, bali kwa imani ya Kristo Yesu. Sisi tuliomwamini Kristo Yesu, sisi tulimwamini Kristo Yesu ili tuhesabiwe haki kwa imani ya Kristo, wala si kwa matendo ya sheria, maana kwa matendo ya sheria hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki. Napenda nikukumbushe kweli hii ili usijione bora sana kwa sababu ya matendo ya sheria. Matendo yako yana thamani yake, lakini kazi ya msalaba ina thamani kubwa kuliko matendo ya sheria. Kuna tofauti ya matendo ya mwili na matendo ya sheria. Mimi nazungumzia matendo ya sheria, matendo unayofanya ili yakupe haki ya wokovu. Tuelewane hapo. Nimalize na ule mstari wa 20 na 21 unasema hivi. Paulo anasema nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai, wala si mimi tena, bali ni Kristo yu hai ndani yangu. Na uhai nilionao sasa katika mwili, ninao katika imani ya mwana wa Mungu, ambaye alinipenda akajitoa nafsi yake kwa ajili yangu. Si batili neema ya Mungu, maana ikiwa haki hupatikana kwa njia ya sheria, basi Kristo alikufa bure. Wayahudi walijivunia Torati kwa sababu kwa kuitimiza Torati walipata haki, walipata wokovu. Swali ni vipi mataifa ambao hatukupewa Torati, sisi ambao hatukuijua Torati, je, tungehesabiwa haki kwa nini? Tungepata wokovu kwa njia gani? Ndipo Mungu akamtoa Yesu ili badala ya matendo ya sheria, badala ya kuitimiza Torati, watu wote duniani, Wayahudi na wasio Wayahudi, tuhesabiwe haki kwa kumwamini Yesu. Utaniuliza swali hili. Kwa hiyo mtu akimwamini Yesu hata hana haja ya kutenda matendo mema au kufuata sheria kama sheria zile kama usizini au usiibe. Sikiliza, ukimwamini Yesu unapokea neema ya kuweza kumtii Mungu bila shuruti. Unanielewa ninachoongea? Unapewa nguvu ya kuishinda dhambi. Maandiko yanasema neema inatufundisha kukataa ubaya wote. Sheria inaandikwa mioyoni mwetu, sio kwenye makaratasi tena. Roho Mtakatifu ndiye anakuwa kiongozi kuhakikisha kwamba tunaenda sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Lakini pia unapopewa Roho wa Mungu kama kiongozi, nikuulize, je, Roho wa Mungu atakupeleka kuzini? Atakupeleka kuiba? Bila shaka Roho wa Mungu hawezi kukuongoza katika mambo ya dhambi. Kwa hiyo kuwa na Roho wa Mungu, Roho wa neema kwa mtu kunaleta matokeo bora zaidi ya kuwa na sheria. Kuhesabiwa haki kwa imani kunaondoa hali ya mtu kujisifu kwa bidii yake kwamba amepata wokovu, lakini unabaki kumtukuza Mungu kwamba sikustahili, sasa nimestahili. Kuhesabiwa haki kwa neema ni kwa sababu hakuna mtu anaweza kuifuata sheria kwa uaminifu wote. Paulo amesema hapa, hakuna mwenye mwili anaweza kuhesabiwa haki kwa kuitegemea sheria. Na mbaya zaidi, sheria inasema ukijikwaa kwenye sheria moja, umejikwaa katika yote. Kuna mtu anasema siwezi kuokoka sababu katika ujana wangu siwezi kuacha dhambi. Sikiliza, hatuachi dhambi ndipo tuokoke. Tunachotakiwa ni kuamini kutoka moyoni, kukubali kipawa cha wokovu, kumwamini Yesu. Alafu Yesu anakupa Roho Mtakatifu ambaye yeye ndio anakuondolea ile kiu ya dhambi, anakupa ushindi wa kuishinda dhambi. Na kadiri unavyojifunza neno lake, kweli yake inajidhihirisha ndani yako. Unaanza kuona ushindi wa dhambi kwa wepesi kuliko ulivyokuwa unafikiria. Mungu akubariki. Karibu katika wokovu tuliopewa. Ni neema iliyofunuliwa kwa watu wote. Ukimwamini Yesu unapokea kipawa cha wokovu, unakuwa na uhakika wa kesho yako. Sio matendo yetu yanayotupa kibali, tunahesabiwa haki kwa njia ya imani. Neno linapozaliwa ndani yetu, tunazaa matendo mema, tunazaa uchaji wa Mungu. Na Mungu akubariki sana.